Takribani wanawake 262 ambao wanatarajiwa kupata mafunzo kutoka kwenye mradi wa Wanawake na Samia hapa katika chuo cha Mpanda VETA wanatarajiwa kupata mafunzo hayo, ambapo leo hii mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuph amefungua mafunzo hayo na kutoa rai kwa wanawake hao kutumia fursa hiyo katika kujikwamua kiuchumi.
Wanawake hawa na Samia wana malengo makubwa sana mbele ya safari zao. Kuna kitu ambacho wanatamani kwenda kukipata. Wanawake hawa na Samia wanatamani kuwa na viwanda vikubwa. Ndani ya Wanawake na Samia kutakuwa na wanawake wana viwanda vikubwa. Ndani ya Wanawake na Samia hawa wanahitaji kupata tenda za usafi, wakichukua matenda haya sehemu hospitalini, maofisini.
Kimsingi serikali yetu imedhamiria kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa namna ya kipekee kabisa.
Wito wangu haswa kwa wanawake ambao wako ndani ya wilaya Mpanda lakini walioko na mkoa wa Katavi, tunapaswa kutumia fursa kujipatia stadi ambazo zitatuwezesha kujikwamua kiuchumi kwa faida yetu sisi mmoja mmoja, jamii yetu, vikundi vyetu na taifa kwa ujumla wake.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Mpanda Jamila Yusuph amewataka wanawake hao kuhakikisha malengo mbalimbali ambao wamejiwekea wanayatimiza. Mwanaidi Waziri.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.